Kwanza sera moja ambayo ni nzuri ambayo umeipendekeza, hili swala la kutokomeza hiki kibuyu ambacho kinaangamiza wanakijiji. Hili swala wanakijiji hatutaacha kukupa kula zetu, lazima upate.
Safi sana mdogo.
Kwa hiyo kuhusu hilo ondoa shaka kabisa.
Wewe utaniambia nini wewe?
Wewe kwani unasema nini?
Wewe unatakaje?
Unatakaje wewe?
Yaani wewe unatakaje?
Nimekwambia wewe unasemaje kwani? Unataka nini? Kwangu unataka nini?
Lakini kijiji chetu hakina furaha. Kuna tatizo kubwa la kibuyu na mimi nina njia ya kulitokomeza. Lakini nikibaki raia wa kawaida hivi sitapata nguvu ya kuliongelea. Lakini mkinichagua mimi nikawa mwenyekiti, nitakuwa na nguvu serikalini ya kupeleka neno na likapokelewa.
Akram, tulie hivyo hivyo. Usitingishike. Ukitingishika utakufa.
Mwili unatetemeka, kilio cha nafsi chasikika, matumaini hakuna, uhuru wetu unadhoofika, dhahibu imetolewa, nafsi imetweka, huzuni imetanda, wanakijiji wanalia, oh. Machozi yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya, nani wa kurudisha furaha, nani mkombozi wa hii? Nani anayejua siri? Amani hakuna, ona vilio kila kukicha, afadhali ya jana.
Vipi huko?
Nimekutana na kibuyu.
Kibuyu?
Eh.
Si ndio yale nilikuwa nasema. Ndio maana nawaambieni, yani tusije kufanya makosa. Uchaguzi kwanza unakaribia. Tumpeni kura Mama Siwatu. Yaani kura zote tumpe Mama Siwatu. Kwa sababu gani? Mama Siwatu katika ahadi zake za kampeni ameahidi kwamba ana uwezo wa kutokomeza hiki kibuyu na ana uwezo wa kupambana nacho, tukaishi kwa amani. Tukaondokana na hii adha kila siku tunazika mtu, kila siku anakufa mtu. Wewe unalionaje hilo?
Basi sawa. Ngoja siku ifike, tutaona tunafanyaje.
Tusifanye makosa.
Sawa.
Niambie.
Mwili unatetemeka, kilio cha nafsi chasikika, matumaini hakuna, uhuru wetu unadhoofika, dhahibu imetolewa, nafsi imetweka, huzuni imetanda, wanakijiji wanalia, oh. Machozi yatakauka lini?
Mdoe.
Ah, Mheshimiwa Mwenyekiti mtarajiwa.
Karibu.
Asante. Mwajabu hajafika hapa?
Hapana, kwani amekuambia anakuja huko?
Ndiyo, maana alisafiri. Ni miezi miwili sasa. Sasa wakati anarudi nilienda kumpokea hapo juu hapo. Sasa akaniambia anakuja kwako. Sasa nakuja nakuambia kama hivi nashangaa unaniambia hajafika.
Mdoe, mbona sikuelewi? Yaani mdogo wako ametoka tu mjini, alafu akaja kwangu bila hata kwenda nyumbani kupumzika.
Alikuwa ameniletea nini au ana nini alichokuwa anataka kuja kuniambia?
Mheshimiwa mwenyekiti mtarajiwa, mimi nadhani alikuwa amekumisi tu, maana moja kwa moja akasema anaenda kwa Mama Siwatu. Kwa hiyo atakuwa amekumisi na amekukumbuka sana. Sasa nashangaa unavyoniambia hajafika huku, napata wasiwasi.
Hapana Mdoe, Mwajabu atakuwa amekudanganya. Maana alijua kwa vyovyote kumwambia unaenda kwa Mama Siwatu au kwa mwenyekiti mtarajiwa utamkubalia aje. Lakini alikuwa na mahali pengine anaenda. Pengine alikuwa na rafiki yake amemkumbuka, lakini aliona akikwambia ukweli na vile hajafika hata nyumbani, akaona utamkataza. Kwa hiyo alivyojua kwamba kwa Mama Siwatu au kwa mwenyekiti mtarajiwa, akajua kabisa hautamkataza, lazima atakuja kwangu. Lakini kwa kweli sijamuona Mwajabu hapa, kwa sababu sijatoka kabisa leo. Nilikuwa ndani tangu asubuhi, ninaandaa mipango namna gani ya kuendelea kufanya kampeni, na nilikuwa naandaa na namna nyingine ya kuendelea kupitia na wananchi mmoja mmoja, nikawa naendelea kufikiria. Hata ulipopiga hodi nilifurahi.
Ndio.
Tuachane na hilo la mdogo wako kwanza, sababu yule ni mtu mzima, pengine yuko kwa rafiki yake muda wowote atarudi. Lakini Mdoe, ili swala la kura la kuniingiza mimi kuwa mwenyekiti wa hichi kijiji, hakikisheni hamniangushi. Wewe ongea na vijana wenzako wote, munipigie mimi kura. Maana mkinipigia mimi kura matatizo yenu yote yatakuwa yameisha. Hakuna kitu kinachozidi furaha katika kwa mtu. Hata tungepata vyote, lakini kijiji chetu hakina furaha. Kuna tatizo kubwa la kibuyu na mimi nina njia ya kulitokomeza. Lakini nikibaki raia wa kawaida hivi, sitapata nguvu ya kuliongelea. Lakini mkinichagua mimi nikawa mwenyekiti, nitakuwa na nguvu serikalini ya kupeleka neno na likapokelewa. Tukajua namna gani tutapambana na kibuyu kwa njia yoyote ile. Yaani tupambane nacho ili tuweze kupata amani. Lakini sitaweza kwa hivyo. Kama atashinda mwenzangu mpinzani mwingine tofauti na mimi, nitashindwa kufanya zile mbinu. Hawezi kuwa na mawazo kama ya kwangu. Naomba mkae na mimi ambaye ninataka kuwafanyia jambo la furaha katika kijiji. Msiniangushe.
Mheshimiwa mwenyekiti mtarajiwa, kuhusu hilo ondoa shaka kabisa. Yaani wewe ni mwenyekiti wetu. Mimi Mdoe nitakaa na vijana wenzangu, nitawashawishi mtu baada mmoja baada ya mwingine, nitamwambia kila mtu kwamba tuungane, tumpe kula huyu Mama Siwatu. Huyu ndio mwenyekiti. Huyu ndio mwenyekiti ambaye anawapenda wanakijiji wake na kuwajali wanakijiji pia. Kwanza sera moja ambayo ni nzuri ambayo umeipendekeza, hili swala la kutokomeza hiki kibuyu ambacho kinaangamiza wanakijiji. Hili swala wanakijiji hatutaacha kukupa kula zetu, lazima upate.
Safi sana Mdoe.
Kwa hiyo kuhusu hilo ondoa shaka kabisa. Yaani mimi niko na wewe bega kwa bega, nihakikishe unapata kula, unaenda kuwa mwenyekiti.
Safi sana Mdoe. Safi. Yaani ningepata vijana kama wewe kama 30 wanaojielewa kama wewe, tatizo lilikuwa limeisha. La nakutegemea. Alafu pia jambo jingine nililokuwa nimelifikiria kama nilivyokuambia tangu asubuhi, ninapanga huku mipango namna ya kampeni, nimepanga kutembelea wanakijiji mmoja mmoja. Lakini pia sitaweza peke yangu. Lazima mpate vijana ambao nitakaotembea nao, mmoja wapo akiwa ni wewe. Hakikisha nitakapokuwa nimemaliza mipango yangu, tutakuwa tunatembea nyumba kwa nyumba. Niko nafanya mipango hapo, nikishamaliza kujua tunaanzia nyumba za wapi, kwa kina nani, nitakuambia ili tukaanze kuwatembelea kuomba kura. Naomba usiniache katika hili.
Hilo limeisha. Sasa mimi tena Mdoe, nyumba kwa nyumba, hodi.
Mama Siwatu.
Hodi Mama Siwatu, hodi Mama Siwatu. Nihakikishe unapata kula. Hakuna sijui tengeneza, sijui tengeneza, ametengeneza nini? Nini ametengeneza? Mama Siwatu, wewe ndio mwenyekiti wetu. Hiyo imeisha.
Basi Mdoe, ndio nilikuwa mpango na uandaa vizuri hapo ndani. Basi ngoja niingie niendelee kuandaa. Nitakapokuwa tayari nitakujulisha, tutaanza hilo zoezi.
Sawa Mama Siwatu.
Sawa.
Wanadamu, wanadamu, huruma na utu wamekosa walimwengu. Machozi yangu yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya. Nani wa kurudisha furaha? Nani mkombozi wa hii?
Kama kawa. Hivi hili swala la uchaguzi unalionaje? Kura yako inaenda kwa nani?
Hili swala la uchaguzi.
Yangu iko pale pale kwa mwenyekiti ambaye tulioko naye na ndio tunarudia kumchagua huyo huyo.
Mimi kwa kuna maana eh. Kwani tusimpe mama Siwatu?
Hapana.
Mama Siwatu kasema ana uwezo kuja kupambana na hiki kibuyu. Au unapenda watu wanapokufa?
Nikwambie kitu. Maamuzi ambayo ninayo mimi ndio maamuzi ambayo nitakayofanya. Hakuna mwingine wa kuniingilia. Kwa sababu yeye amefanya mambo mazuri kwenye kijiji chetu. Tulikuwa tunateseka na kwa ajili ya barabara. Ila barabara ameitengeneza sasa hivi ni nzuri, watu wanapita, masafiri anapita vizuri. Kwa hiyo huyo mama nyie bakini kukaa naye.
Yaani wewe unaitwa Pasco, lakini tabia zako za kike, za kimama. Mimi nikajua
Bwana Malipo unasemaje?
Kama ulivyosikia, kwani nimeongea Kichina hapa?
Unasemaje? Mimi nina tabia za kike.
Wewe una tabia za kike kasoro machuchu tu.
Imefikia hatua Imefikia hatua ya kunidharau mimi.
Mimi naongea kwamba kuhusu watu wanaokufa, kura zetu tumpe mama Siwatu. Wewe unasema tumpe bwana Tengeneza.
Nikwambie kitu Bwana Malipo. Naomba kuwa makini na maneno unayotamka. Yatakuja kukuathiri siku moja. Kuwa makini na maneno ambayo unayatamka katika hichi kijiji chetu.
Utanifanya nini wewe?
Kuwa makini Bwana Malipo na maneno unayotamka. Kura ni haki yangu mimi kumpa mtu ambaye ninayemhitaji mimi. Kuwa makini na maneno yako.
Wewe usinitishe.
Kuwa makini na maneno yako, nimekwambia. Kura nitampa mtu ambaye ninamhitaji mimi. Sio nipangiwe na mtu yoyote.
Wewe utaniambia nini wewe?
Wewe kwani unasema nini?
Wewe unatakaje?
Unatakaje wewe?
Yaani wewe unatakaje?
Nimekwambia wewe unasemaje kwani? Unataka nini? Kwangu unataka nini?
Unavyotaka.
Unachotaka kwangu ni nini? Unataka kwangu ni nini?
Na unavyotaka na unavyotaka.
Unataka nini wewe? Unachotaka ni nini? Kura yangu nimekwambia huyo mama mimi simpi kura. Namba mwenyekiti wangu. Bwana Tengeneza ndiye nitampa kura yangu. Tofauti na hapo haiwezekana.
Wewe ndio maana nakwambia bado hujakuwa kiakili.
Nikwambie kitu. Naomba wachane na mimi. Naomba wachane na mimi. Naomba wachane na mimi. Nitakachokuja kukufanya hakuna rangi utaacha kuiona. Kwa maana na mimi.
Wanadamu, wanadamu, huruma na utu wamekosa walimwengungu. Machozi yangu yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya. Nani wa kurudisha furaha? Nani mkombozi wa hii? Ni nani? Ni nani anayejua siri? Amani hakuna ona.
Akram, tulia hivyo hivyo, usitingishike. Ukitingishika utakufa.
Jamani, nimechoka.
Akram, jitahidi hivyo hivyo.
Kuepuka haya majanga, roho inauma, wanapoteza maisha, uwezo hawana kupambana na nguvu za giza. Maumivu, maumivu, machungu, kupoteza ndugu zangu. Wanadamu, wanadamu, huruma na utu wamekosa walimwengungu. Machozi yangu yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya. Nani wa Naona vilio kila kukicha, afadhali ya jana.